Hapo bado. Wacha dunia ikufunze.
Mtoto wako anauliza, baba, mbona hutupendi? Mtoto wako anauliza, baba, mbona hutujali? Mtoto wako anauliza, baba, mbona hutupendi?
Huyu mtoto atanifukuzisha kazi. Haikali haki ya Mungu tena hapa. Hapa sinakosa kibarua. Jamani, huyu mtoto atanifukuzisha kazi. Mbuzi amemwachia mbuzi. Amemwachia mbuzi. Amanda amenifukuzisha kazi. Kusema kweli Amanda amenifutisha kazi. Mbuzi anamwachia pale. Imekuwaje mbuzi anamwachia alafu bosi ila mana kala inga ku kala glu gulu mana chala glu. Kala nda kanu mana kne. Kala gulu kanu ala glu bi kane kala kala ile kala kala bila ku ngai. Kamu Yesu na Maria. Pula ku ko gde ku ka ga la glu le mina la.
Masai,
Namo bosi.
Kuna nini? Mbona unalia kama kuna msiba?
Amanda bosi. Amanda amemwachilia mbuzi.
Kamwachilia mbuzi?
Ndio bosi wangu. Mimi wala sijakuwa na kitu yoyote. Nimetoka huko nimekuta mbuzi tayari Amanda amemwachia. Nimejaribu kumfukuza lakini hata sijafanikiwa kumpata. Bosi, wala mimi sijafanya kitu yoyote. Amanda ndo amesababisha bosi wangu. Nisamehe mie. Nilikaa mbali na mbuzi. Wala sijafanya kitu yoyote bosi wangu.
Usijali Masai, wala usiwe na wasiwasi kwa sababu kama ni kosa kafanya Amanda, siwezi kukufukuza kazi, sawa? Hakuna haja ya kutoa machozi. Tumeelewana ndugu yangu?
Sawa bosi.
Amanda yuko wapi?
Amanda ametokea huko, amepita kwenye geti pale. Ndo alipopeleka mbuzi.
Nje ya geti?
Eh.
Sawa. Amanda. Amanda. Ametoka nje?
Eh, ametokea kwa huko.
Amanda. Amanda.
Karibu mamangu.
Asante baba.
Karibu pita ndani.
Asante sana. Nilikuwa napita pita, nimeona je nisalimie, lakini kwa leo sitaweza kuingia ndani.
Ungeingia hata kidogo mamangu. Ukasalimie salimie umkute bosi, eh?
Hata usijali, naomba tuongee kando kidogo hapa. Nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja.
Zungumza mamangu.
Samahani, nilikuwa nauliza na pia nilikuwa nakuomba tafadhali bosi wako asijue kama nimepita hapa.
Zungumza mamangu.
Hivi Tunda yupo?
Tunda? Tunda mamangu hapa hayupo. Haonekani kabisa.
Hayupo?
Tumejaribu kumtafuta, tumezunguka kote, hatujapata manufaa yake. Na mbaya zaidi, hatujui dada yule anatokea wapi. Bosi kazunguka mpaka amechanganyikiwa. Vipi lakini unamuulizia yeye, unafahamiana naye?
Hapana, sifahamiani naye, ila nimemuulizia kwa sababu yeye ndio mfanyakazi humu ndani.
Ah, hapo kuhusu Tunda, yaani nafahamu Tunda, wacha ngefurahi mama yangu.
Basi sawa, nitapita kwa wakati mwingine, ila kama nilivyokuambia, naomba ili swala asifahamu bosi kama nimefika hapa nje.
Ondoa shaka mamangu, kuwa na amani.
Sawa, tutaonana wakati mwingine.
Sawa mamangu, karibu tena.
Kweli kikulacho kipo kinguoni mwako, na usichokijua sawa na usiku wa kiza.
Binti, huyu mteja unayeenda leo ni tajiri sana, alafu ni mteja wetu mkubwa sana hapa. Sasa sihitaji ujinga uliofanya mwanzo ujirudie tena, na ukifika kule, yani cha kuongezea tu, mwili wako ni mali yake, ukajiachie ili mteja aone yaliyomo yamo. Na pia isitoshe amelipa pesa nyingi sana. Kwa hiyo naomba ukachangamke, ukajiachie. Sawa? Umenielewa?
Ndio.
Oi,
Madam.
Mpeleke binti kwa tajiri.
Na ukachangamke, sio unajibanabana hivyo. Malaya amechangamka. Twende binti, na mikono itoe hivi. Changamka mama.
Karibu nyumbani shoga yangu.
Asante.
Ehe, unataka nini? Maji au soda? Maana sio kwa hilo jua uko nje linawaka vipi?
Mimi niko sawa tu shoga yangu, hata usijali.
Kweli?
Kweli nipo sawa.
Sio utoke hapa uanze kusema oh Mai nimefika kwako hujanikarimu, sitaki.
Hata shoga yangu mimi nipo sawa kabisa. Ila hongera.
Kwa nini hongera?
Mambo sio mabaya. Kwa hiyo unataka kuniambia zile mali zote zilizokuwa anamiliki shemeji leo zinarudi kwenye mikono yenu?
Yanifanye kama unaona Sinta. Kila kitu alichokuwa anamiliki mume wangu kinarudi. Sio ile kampuni mama, sio ile hoteli, sio kazi zake zote ambazo alikuwa anasimamia zamani zinarudi kwetu. Yaani ninavyokuambia hapa nina furaha hatari.
Nakumbuka kipindi kile mpo mtaani mnaaso mpaka kufikia hivi sasa mna nyumba mbili, mna kampuni. Kwa kweli mmevuka hatua kubwa sana. Si wengine bado tuna aso huku mtaani.
Ila mwacheni Mungu aitwe Mungu. Hivi unajua kuna kipindi nilikuwa nagombana kabisa na mume wangu. Nilikuwa sitaki kumsikia anazungumzia kuhusu masuala ya mali zake. Yaani nilikuwa sitaki kumuona anaziongelea. Lakini yeye akaona hapana, haiwezekani aziache hivi hivi zinateketea kati ni jasho lake. Leo hii kiko wapi? Yaani fanye kama unaona hiyo siku tunapewa document tunakabidhiwa vitu vyetu. Oya, nitakuwa na furaha. Kwanza nitakutoa out. Si unajua na ulikuwa shoga mzee, yani ulikuwa unanipetipeti kipindi nina stress.
Naisubiri hiyo siku kwa hamu.
Kwa hiyo ndio hivyo shoga yangu, tumeteseka sana. Huu sasa ni muda wetu wa kutulia, maana hata nyumba yetu amani inarudi kama zamani, upendo unarudi. Mungu ametusaidia kwa kweli. Changamoto zilitupiga, unajua zilitupiga. Lakini vipi, mbona kama uko sawa?
Mimi nipo sawa tu shoga yangu.
Kweli?
Niko sawa.
Ah, basi ngoja mimi nipeleke hivi vitu jikoni, dakika moja tu narudi.
Sawa, mimi nipo hapa nimejaa tele na kungoja.
Unayecheka naye ndio adui yako, wanakuchekea usoni, moyoni mwao kubaya. Kuna wakati tu wanaoamini ndio ambao wanatupiga chini, siri zao mioyoni.
Ehe, za huko utokapo, maana hata sijakuuliza. Nimekutana na wewe njiani tumebebana tu.
Mimi nitokako kwema kabisa. Ila shoga yangu sasa mimi hapa naona nikukimbie. Kwa hata shemeji utamsalimia. Mimi nimepata dharura kidogo.
Hivi kweli umefika hata dakika 5 hazijapita unataka kuondoka?
Nitakuja wakati mwingine mpaka utanichoka mwenyewe. Mimi hapa nyumbani.
Haya sawa, nitasemaje na umeamua mwenyewe. Twende nikutoe nirudi nianze kupika.
Basi sawa.
Kuna wakati tu wanaoamini ndio ambao wanatupiga chini, siri zao.
We mtoto, vipi, mbona unaniangalia hivyo? Nikusaidie nini?
Nimekuja kukupa taarifa. Hivi, kwa nini unaifuatilia familia yangu? Sasa basi, ukiendelea na hayo mambo yako, unachokitafuta utakipata.
Vipi, ameamka?
Hapana, amelala.
Amanda, unaonekana kabisa kutokumpenda huyu mtoto. Kwa nini lakini?
Hapana mama, mimi nampenda. Ila huyu mtoto namuona na sura mbili.
Sura mbili? Yaani una maana gani?
Mama, huyu mtoto sio wa baba. Ni vile tu uniamini. Ila nimeanza kazi yangu. Nitakuhakikishia hili.
Aha. Mume wangu, unajua kuna siku nilimkuta Amanda yuko chumbani anamtazama sana yule mtoto. Yaani unajua alimwangalia kiasi kwamba nikawa namwambia kwa nini wewe umpendi huyu mtoto wakati ni ndugu yako? Na sio hivyo tu, kuna muda ilikuwa tukikaa anaongea kwamba mama, mimi nashangaa sana watu wanavyosema huyu mtoto ni wa baba.
Sijui huyu mtoto ana sura mbili. Unajua nilikuwa namwangalia simuelewi, ila sasa hivi nimegundua kitu. Unajua nini? Kitu chochote atakachokizungumza Amanda inabidi tuwe nacho makini, yaani tumsikilize, ikiwezekana tuwe tunafanyia kazi ushauri wake.
Amanda binti yangu.
Abe baba.
Unajua katika hii dunia binadamu wa kwanza kuumbwa ni Adamu, na baadaye Mungu alimuona Adamu yuko mpweke sana, akachomoa ubavu wake wa kushoto akamuumba Hawa, na hawa watu wawili ndio chanzo cha watu wote hapa duniani. Nataka kusema hivi, binadamu yoyote unayemwona hapa duniani ni ndugu yako, akiwemo yule mtoto. Haijalishi kuna changamoto kiasi gani, bado atabaki kwa ndugu yako.
Sawa baba. Ila mbona mimi sijakataa baba? Ila nashangaa watu wanasema ni mwanao.
Amanda, mimi najua kama una maono, una utambuzi, unaweza kufahamu vitu vingi sana, na hata mama yako pia huwa ananiambia hilo swala. Lakini nilikuwa nakuomba binti yangu, kwa hili swala liache kama lilivyo, sawa?
Nimekuelewa baba.
Ni kweli tulifanya makosa, tena ni makosa makubwa sana, kwa sababu mimi pia nilikuwa napambania sana Amanda aweze kumpokea yule mtoto, lakini bila kujua kwamba tulikuwa tunafanya kosa, kwa sababu Amanda kuna kitu alikuwa anakiona. Sasa yameshatokea tayari, mke wangu, tujifunze kutokana na hii situation. Amanda akituambia jambo lolote lile, haijalishi, tumsikilize na tuwe makini katika kulichukulia hatua. Ya, tusijaribu kumpuuza tena.
Nakupenda baba watoto, tumekumiss baba watoto, amka basi tuendeleze penzi letu. Mtoto wako anauliza, baba mbona hutupendi? Mtoto wako anauliza, baba mbona hutujali? Mtoto wako anauliza, baba mbona hutupendi? Mtoto wako anauliza, baba mbona hutujali? Ukitabasamu mwenzako unanimaliza, na kosa la kusema umeniweza baba. Napenda ufahamu wewe ndo furaha yangu, kipenzi cha moyo.